Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, sayyidina wa habibina wa shafiina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, ambapo hivi sasa tuko katika mwezi wa Shabani kuumaliza na kuupokea na kuukaribisha kwa mioyo mikunjufu mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ndugu zangu, ikiwa Ramadhani iliyopita tulifunga hali kwa katika hali ambayo ilikuwa si mzuri, na Ramadhani mwaka huu vile vile katika kaunti tano hizi ambazo kuna Waislamu wengi ndani yake, pia twaifunga Ramadhani hii kwa kusikitika, na kila msikiaye anasikitika kwa kuwa mafungo au mfungo huu wa Ramadhani utatupitia katika hali ambayo sio kawaida yetu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi ambao Waislamu wanarudi kwa Mwenyezi Mungu, hata wale wenye kufanya maasia, lakini ikifika mwezi huu wanatubu na kurudi kwa Allah, na tuomba Mungu atakabalie sote, Mungu atakabalie ibada zetu na amali zetu njema insha Allah Taala. Kwa hivyo, lakini tunasikitika kwamba misikiti, nyumba za ibada, nyumba ambazo ndizo muhimu katika nchi yoyote ili kuabudiwa na kuombwa Allah Subhanahu wa Taala, haswa ikiwa sisi Waislamu mwezi huu mtukufu wa Ramadhani mwaka jana tulikosa kuswali swala ambayo ni muhimu kwa Waislamu, inaitwa tarawih, inaswaliwa usiku baada ya ishai na qiyamul laili, kuinuka usiku. Na hii kule watu kwa pamoja ni jambo muhimu sana, inaleta hiba zaidi, inaleta hima zaidi, inaleta khushuu zaidi. Kila mmoja ona mwenzangu asinishinda na mimi niko hapa, lakini hatujui tena la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, labda tuweza kufunguliwa tukapewa nasi nafasi ya kuswali misikitini, hasa kaunti tano zilizofungwa, ambapo tusikitika wenzetu watafanya ibada zao ndani ya misikiti, sisi tutabakia kufanya ibada zetu majumbani, ambalo kwa katika Uislamu hili ni jambo muhimu sana. Mwezi mtukufu kama huu watu wakutane na kufuturishana na kuwafuturisha wale maskini na wale wasiojiweza, na hili ni jambo ambalo mwaka huu pia tumelikosa, lakini hatujui mpaka sasa, labda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa rehema zake Allah aweza kuiambia serikali yetu au kuitia ilhamu serikali yetu itufungulie, ngaa hata kama itawekwa kafu saa 4, ngaa tupate tu ile saa 2 iondoshwe ili tuweze kuswali swala za tarawih misikitini, kisha kila mmoja ajitahidi kufika nyumbani kabla ya wakati uliowekwa wa sharia kumalizika. Kwa hivyo tukiwa sisi insha Allah Taala kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Taala leo tukamilisha mwezi tarehe 30 za mwezi wetu wa Shaaban, tukiwa kesho insha Allah Taala siku ya Jumanne tuanza au tuanza mwezi mtukufu wa Ramadhan, ikiwa leo siku ndio tuanza, kesho tuamka na saum ya siku ya kwanza ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Insha Allahu Taala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala tukuomba kama dua aliyoomba Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa tumeingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi tukuomba Allah dua ambayo Mtume aliomba, Allahumma ahilla alaina shahr Ramadhan bil amni wal aman wassalamati wal islam rabbuna wa rabbuka Allah au rabbi wa rabbuka Allah. Hii ni dua ambayo Mtume aliomba sallallahu alaihi wasallam wakati mwezi ushaonekana wa Ramadhani. Mungu tuletee mwezi huu kwa amani na imani, yani mwezi wa amani, mwezi mtukufu. Muislamu kila alipo anaiomba dua hii, ya Allah, tuletee mwezi huu wa Ramadhani au tuandamishie mwezi huu wa Ramadhani bil amni, kwa amani, Amani ndilo jambo muhimu. Hata mdudu, wacha wanadamu, hata kidudu chochote kinahitajia amani. Ewe Mwenyezi Mungu, tukuomba mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, tuondoshee shida zilizoko, tuondoshee tabu zilizoko majumbani mwetu, maofisini mwetu, nchi yetu mzima. Tuletee kheri zako ya Rabbil Alamin, tuletee kheri zako, tuonyeshe neema zako, tuonyeshe rehema zako, tuwe ni waja wema mbele yako na utakabali somo zetu ya Rabbil Alamin. Na wale wagonjwa ya Rabbi, tukuomba uwaponyeshe magonjwa yao ya ndani na ya nje, na waliofariki Mwenyezi Mungu tukuomba uwasamehe na uwaweke mahala pema pamoja na watu wema. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hani'an lakum, karibuni katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.